Unaona kinachoendelea kwa mwanamuziki P Diddy huko Marekani. Jumba lake lilizingirwa juzi na polisi, mambo ya ukaguzi na upekuzi humo ndani, nyaraka hivi na hivi, tuhuma za unyanyasaji wa kingono na mambo mengine. Ulionaje the way harakati hizi ama tukio la P Diddy? Wewe ulionaje?
Yaani mimi ukiniambia msanii mwenye vitega uchumi vingi Marekani ni P Diddy. Huyo jamaa kaanza kuwaso kabla hajaanza kutoka kwenye muziki huyo. Kaanza kupata pesa kabla hajaanza kuimba muziki huyo. Na ndio maana P Diddy mpaka kesho wakicheki kwenye chart namba 5 zile au namba 3 wenye utajiri yupo. Ashuki ujue. Long time ago wanakuja wanashuka, wanakuja wanashuka, wanakuja wanashuka, yeye ashuki. 1 2 2 3 3 2 2 1 basi, kwa sababu ana vitega uchumi vingi sana. Tofauti na wasanii wengine ambao wanategemea tu madawa manini manini Marekani au sio bana, drama drama za hapa na pale, wanategemea muziki. P Diddy umeshamaliza anapiga show na miaka kama 5 nyuma. Lakini ndo tajiri namba 1 kwa wasanii Marekani.
Diddy huyo.
Diddy eh. Biashara. Jamaa kiinvest sana kwenye biashara. Umeelewa? Sasa hivi tunaona hapa wasanii wengi kina 50 wanajaribu kupiga tour. Unajua zile wanapiga show kurudisha ufalme fulani. Tunaona hapa akina Travis Scott nao wanapiga show, wale ma legend wale, unajua zile wanarudisha fadhila kwa jamii. Kama tumeona 50 Cent mara mwisho hapa amepiga tour kwanza nchi za duniani, Asia, unajua zile ya 50 Cent kapiga sana show hapa katikati mpaka karudi. Umeelewa sio? Tumeona hapa juzi katikati hapa Usher Raymond na yeye kitu kama hicho, alienda wapi Uingereza au sio bana, anapiga show Asia na dunia, unajua zile. Kwa hiyo hizo ni falsafa zao. Kwa hiyo drama drama za hapa na pale, sijui polisi sijui nini, haswa wale wasanii mablaki wanafuatiliwa sana Marekani. Na sio wasanii tu, hadi mabondia hapa katikati ya sono kitaka kumfanya hivi na hivi na hivi, watu wakamwambia mwacheni, ndio maana akamrudisha kwenye utajiri wake. Lakini baada ya kubadili dini Tyson, tayari uchumi wake na utajiri wake tayari ulishaanza kufanyaje? Kudolola. Umesoma sijui? Lakini baadaye baada ya kumrudia yule mwanamke ambaye alikuwa ndo mchipuko wake zamani, ambaye alikuwa mama ntilie, yule mama ntilie ndo amemfanya sasa tena Tyson harudi kwenye brand na amekuwa tajiri mara 4 ya mwanzo.
Michael Tyson.
Michael Tyson. Michael Tyson alivyo staafu ngumi, sasa alibadilisha dini. Yaani kabla ya kustaafu ngumi alibadilisha dini. Wakaanza kumtafutia kina Evander, au sio bana, akina Douglas, yani mradi tu waue utawala wake. Umesoma sijui? Lakini baadaye wakaanza kumdropisha kidogo kiutajiri, akajikuta anauza ile jumba lake la kifahari ambaye amenunua 50 Cent. Umesoma sijui?
50 Cent alinunua jumba la kifahari la Michael Tyson.
Yeah, Mike Tyson. Mike Tyson alikuwa na jumba la kifahari pale, sijui Miami, Texas, sijui wapi, ambaye ndio jumba lake, yani katika majumba yake yote hiyo ndio la kifahari. Lina kila kitu ndani, gorofa sijui ngapi. 50 akachukua. Ukiingia kwenye ile gorofa unatumia dola, unatumia pesa za 50 tu. Maana yake wamepanga mle benki, wafanya biashara, sijui kuna kila aina ya kampuni. Kwa hiyo ukiingia mle kwenye lile jengo unatumia pesa 50. Sio kwa unanielewa? Na mafansi wanataka unielewe. Ndio hilo jengo ambalo alikuwa nalo nani? Mike Tyson. Lakini baadaye Mike Tyson akaachana na yule mwanamke ambaye alikuwa anaamini kabisa huyu ni mwanamke wangu. Akarudi akamrudia mwanamke wake ambaye alikuwa ndio mchepuko wake ambaye alikuwa anaenda kula kwa mama ntilie. Yule mama ntilie akatumia fursa sawa bana za brandi zote za Tyson kuanzia anaanza maisha yake ya utotoni, kwa kabla hajaingia kwenye ngumi mpaka anaingia mtaani mpaka anapewa sijui hela mpaka anaingia ngumi za kwanza mpaka anastaafu mpaka anafilisika mpaka sasa hivi amekuwa tajiri mara 3.
Huyu mwanamke.
Wamarekani wanatumia fursa. Tyson amekuwa tajiri mara 4 ya mwanzo au mara 3 ya mwanzo.
Baada ya kuingia kwenye mahusiano sasa na yule wa zamani.
huyu mchepuko wake mantilie Yes, yule mantilie ana akili ya maisha, ana akili ya kazi, sio starehe. Umesoma? Kwa akawatafuta wanasheria wa Tyson, akatafuta zile kampuni ambazo zilikuwa zinamdhamini mwanzo, akazirudisha. Sawa? Wakaanza kumfuata Tyson kuanzia mtoto mpaka hatua iliyofikia. Yule pesa sasa hivi ana hela, ana makampuni kibao, ana dojo kibao za ngumi. Yule bondia ambaye amepigwa juzi kati hapa na Joshua, kuna pambano moja lilipigwa na Joshua hapa. Mwamba mmoja, yule ni bondia wa Tyson. Pambano lake la kwanza yule mwamba ameshinda. Wamechukua mabili kibao, ni utajiri zaidi ya mara 2. Umesoma sijui? Pambano lingine akaenda kupigana na Joshua. Ndio kapigwa raundi ya 4. Umesoma sijui, lakini bado kajikusanya zaidi ya B kadhaa. Umeelewa sijui? Yaani mtu kapigwa ana B zaidi ya 50. Haya, huyu aliyeshinda ana B ngapi? Na mwamba alivyopigwa, sawa bana, anakuambia sijapoteza marafiki, sijapoteza wazazi. Sawa? Sijapoteza kocha. Sawa? Sijapoteza marafiki, sijapoteza dunia. Sawa? Huu ni moja ya mchezo, leo nime lose, kesho nitasimama. Umenyelewa sijui? Mashabiki wote wa Uingereza wanampiga makofi na Marekani. Anakuambia hajapoteza marafiki, hajapoteza familia, hajapoteza pesa, hajapoteza baba, hajapoteza dunia.
Huu ni mchezo. Kashindwa leo, kesho atasimama. Dola hivi. Sisi hapa tuingie kiatu kimembana yule. Hajui ngumi wala nini, mshamba tu.
Atoke nje.
Mwakinyo kiatu kimembana. Kimembana wapi kachemka? Ndio wabongo hao. Lakini Waingereza na Wamarekani wamempongeza mwamba kwamba very good. Wewe kweli wewe mwanaume. Kama kweli hujapoteza familia, hujapoteza marafiki, hujapoteza dunia, bado afya yako mzima. Huu ni mchezo tu. Kesho nitasimama nitashinda. Biashara imeishia hapo. Lakini sisi hapa tungeanza kumnanga Kiduku kapigwa au Mwakinyo kapigwa. Wiki mzima au mwezi mzima tunawatokana wao. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Wamarekani au Waingereza au wazungu wenzetu wanajaribu kubrandi biashara. Wanajaribu kubrandi mali zao. Sawa? Kama P Diddy ninavyokuambia, umeuliza swali hapa, mapolisi wameenda pale wamesearch wametoka na nini?
Wale mapolisi.
Hawajatoka na kitu chochote.
Wale mapolisi walivyoingia kwenye jumba la P Diddy wamekuta mle ndani kuna kamera za siri, CCTV kamera za siri zimefichwa fichwa hivi ndani ndani mle.
Na kamera maana yake ni siri. Ukimwona mtu anaweka kamera hapa ndani sebuleni ukaiona hivi, mshamba huyo. Sio Marekani tu. Hata kibongo bongo. Ukiona kamera ya ndani sebuleni au chumbani unaiona kama ile taa ile, huyo ni mshamba.
Kamera inakaa wapi?
Kamera ya ndani inakuwa kama jicho ile. Huwezi kuiona wewe. Wewe umeshaona kamera ya jicho? Kamera za system za ndani za siri zinakuwa kama jicho langu. Hata ukiingia sebuleni huwezi kujua ile ni kamera. Kamera kubwa zinakaa nje kwa sababu ya usalama. Kamera za system za siri zinakaa ndani kama jicho. Hata ukiingia wewe sebuleni hujui kama Dingano hapa sebuleni kafunga sisi kamera. Umenyelewa? Ila ukimwona mbongo amefunga sisi kamera kama ngumi iliyokunja hapa, huyo ni mshamba. Chukua hicho.
Hapo chini dukani kuna CCTV kamera ziko ndani ya duka kabisa.
Ukienda supermarket hapo zipo. Sawa? Sehemu ya biashara. Sehemu ya biashara sawa. Sehemu ya biashara ni usalama.
Sio ndani.
Yes. Hadi Marekani tunaona sehemu za biashara, tumeona kama yule marehemu mwaka juzi ambaye alipigwa risasi yule pale. Pale supermarket pale. Unakumbuka? Sehemu ya biashara lazima kamera ziwe kubwa, ziwe nyingi. Sawa? Kujidhihirisha tunapotokea tatizo. Na hata mimi ninapoingia kwenye supermarket nikiona kamera kubwa na enjoy, najua yes niko sehemu salama. Umenisoma? Kamera za siri zinakaa ndani, chumbani au sebuleni, nyumba yako binafsi ya kulala wewe na familia. Unaweka kamera pale ndani pale, hata mtoto hajui kama baba hii miaka 10 kaweka kamera, hajui. Anajua kamera ziko nje tu. Kumbe ndani ipo. Mtoto yuko ndani, unakaa naye miaka yote, hajui kama hapa sebuleni kuna kamera. Labda itokee itilafu ndio atajua, kumbe baba ameweka sisi kamera kwa sababu ya kukagua. Lakini kama hamna itilafu, sisi kamera ninajua mimi na mke wangu tu basi, kwa sababu ninajua PTV atakuja hapa siku lake, atakuja Top Level siku lake hapa, tutazana mbogo hapa, ndio ushahidi ule pale. Lakini siwezi kuweka sisi kamera kama ngumi.
Sasa hivi jumba la P Diddy limefanywa, yani sasa hivi jumba la P Diddy limefanywa kama sehemu ya utalii, yani watalii wanaenda bwana, hebu
Watu wanashindwa kuelewa jumba hili la P Diddy mnaliona leo, ndani ya miaka 10 nyuma, watalii kutoka Italiano, kutoka Indonesia, sawa bana, nini kutoka Indonesia na Sweden walienda, si ndio bana, walienda kuangalia swimming pool tu basi, pesa ndefu. Nyinyi mnashangaa leo, tatizo lenu nyinyi mnashindwa kwenda na detail. Hili jumba la muda mwingi sana, na hili jumba P Diddy linamuingizia pesa, sio kwamba anakaa anaishi. P Diddy akai hapa, umenyelewa?
Watoto wake waliondoka juzi hapo.
P Diddy akai hapo.
Watoto wake si wali.
Hilo jengo la kwenda kuenjoy. Baba, weekend leo tunaenda kuenjoy kule, leo Ijumaa tutoki mpaka Jumatatu. Fresh. Lile jumba kubwa wanaambia nenda kaa ghorofa 4 kule. Muenjoy, kwa ghorofa zingine msikae. Sawa sawa. Lile baba jumba linavyokwambia la kitalii ni la kitalii kweli. Mule P Diddy hakai. Sawa? P Diddy anakaa Miami. Ndani huko beach. You know what I'm saying? Beach ya P Diddy anakaa hapa kuna upepo. Hili jumba uliona hapa lina miaka 10. Utalii wa hili jumba toka miaka ya nyuma. Wewe unakuja kujua leo? Mimi kitambo naelewa. Hilo jumba lina vyumba kibao. Unaweza ukatembea hivyo vyumba mpaka ukachanganyikiwa.
Unazunguka tu.
Hili jumba kuanzia wasanii wa kuigiza, wasanii wa nyimbo. Sawa bana. Mawaziri, viongozi wakubwa wakitaka kula pension, kupumzika, wanaenda hapo. Hilo gorofa la kipekee, la aina pekee yake hilo. Na ndio maana watu wanalitia hofu kwenda kukagua. Kuna nini huko? Watu wanachinjwa huko au?
Kumbe wapi jengo limejengwa, tunataliwa kula bela, wanakula pesa tu.
Wanacheki nyaraka.
Watu wana enjoy tu, nyaraka zipo eh. Alafu ile ilivyokuwa jeuri. Nyaraka za P Diddy ziko wapi? Kuna chumba maalum ukienda kukagua na anawafungulia remote anayo yeye. Mtwala, nyinyi mko hapa. Twi!
Yeye jamaa alipanda ndege juzi kaondoka.
Nani?
Diddy wenyewe.
Kwenda wapi?
Hayuko ndani ya jumba pale.
Ni akai pale. Ukimwona ameenda pale unajua ameenda kuchukua mtonyo au kwenda kuwaweka watu sawa na pepea. Akai hivi nimekwambia pale lile jengo linamuingizia pesa, ndio maana nimekwambia hivi katika matajiri wasanii wa dunia namba 5, 5 au 4G umkosi P Diddy. Ashuki hapa. 1 2 3 4 4 3 2 1 1 hapa ashuki. Jengo hilo. Ndio maana Mike Tyson au wewe unafikiri kwa nini 50 Cent anajeuri Marekani?
50 Cent.
Jengo alilomvua Tyson ile. Ndio jeuri yake kwa pale. Baba lile jengo anaingiza pesa kwa day. Hey. Baba, acha kabisa.
Sawa. Neno la mwisho kwa P Diddy kwa mkasa huu ambao umemkuta.
Mimi siwezi kutoa neno lolote kwa hao wasanii wa mbele kwa sababu siwajui. Natoa neno la hapa hapa la wasanii wenzetu kwa haswa haswa Harmonize, Alikiba na Diamond. Wa fight maisha na watengeze majumba kishua kama yale, maisha mengine yaendelee. Mimi P Diddy simjui. Hata nikimcomment hapa ajui kama Shigeta amecomment.
Labda kwa mtazamo wako, mwanamuziki gani kutoka Tanzania ambaye huenda akaja kumiliki utajiri kama P Diddy?
Harmonize peke yake. Maana Harmonize mali zake haweki leani, hawaonyeshi watu. Sawa? Ila kuna watu hapo wanamiliki redio tusoza kwao wanaonyesha watu.
Yangu hiyo.
Yangu hiyo, atuoneshe hati.
Nimezindua.
Hati. Tunataka hati.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.